Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika ujumbe wetu wa leo, ulimi wako uhifadhi, usimtaje mtu kwa aibu yake, kwani wewe mwenyewe una aibu nyingi na watu wana ndimi. Sasa kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uonapo ataka kukashifu na kutoa aibu za watu, kwanza kuwa na tanabuhi na kuikumbuka aibu yako. Kwa neno lake, ukitaka kutaja aibu ya watu, kumbuka aibu yako, itakuzuia na kuitaja aibu ya watu. Lau tungeishi kisampuli hii, hata uadui ungepungua, sio kama ungeliondoka wote. Hebu tuyatieni akilini sana maneno ya kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hawa watu bwana, watu ajabu sana. Kuna mmoja huko nyuma azungumza, asema watu wananiuliza mimi ni nani? Mimi ni salafiyun, sunniyun, salafiyun, athariyun.
Ama yule anayetaka kunijua mimi sasa anaisema sieleweki eleweki, mimi napenda kusema kwa kinywa kipana, ana sunniyun athariyun salafiyun muttabi'un likitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salafi lumma.
Kwa kuwa hawatembei katika misingi, wamuona mtu huyo huyo baadaye asema nini? Ukiulizwa dhehebu lako nani, sema mimi Muislamu.
Wenzetu, haya majina mmetoa wapi? Mimi na challenge popote mbale mulipo ummatu Muhammad, na mtanisamehe na nakuombeni munisamehe fi dunya wal akhirah ikiwa nimewakosea ummatu Muhammad. Nasema majina yote hayo ni feki. Jina moja original, jina moja original, jina moja original ni jina la al-Islam, Uislamu. Ukiulizwa dhehebu lako sema Muslim, mimi ni Muislamu.
Muislamu ni dini, si dhehebu. Ukiulizwa dini yako nani, sema Muislamu. Ukiulizwa dhehebu lako ni lipi, sema mimi dhehebu langu ni kuwafuata wale salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Ndio da'wa salafia. Lakini hawa hawa wakubali Ikhwanul Muslimin, hawa hawa utaona wakubali Hizbut Tahrir, hawa hawa kuna wengine wasema katika makundi yote mimi naona kuwa kundi la tabligh ndio liko kwenye haki.
Maana wakombeni matabligh ndio wanafanana na tabia za Mtume hata kama hawana ilmu.
Wewe ukupewa kadi za red card na yellow card, eh? Kwa maana mwawapa masalafi malaqab kama hayo, kwa mmepewa kadi nyinyi, marefari nyinyi bwana. Mifano yao maana ni michezo michezo tu, lakini wao hawakupewa wakizungumza maneno kama haya. Halali kabisa kwao kuzungumza maneno kama haya, haramu kwa masalafi kusema hii ndiyo haki, ni wajibu watu waifuate.